Come to church?
Kwa nini tunakuja kanisani?
Why do we stand here to preach to you?
Kwa nini tunasimama hapa kukuhubiria wewe?
It is because we want to give solution to your problem.
Ni sababu tunataka kupatia suluhisho kwa matatizo yako.
Why do you come to church?
Kwa nini tunakuja kanisani hata wewe?
Because a church is a place where you come to meet your maker.
Sababu kanisa ni mahali unakuja kukutana na muumba wako.
Because God, our Lord Jesus Christ, has a final say in your life.
Sababu Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo ana ule usemi wa mwisho katika maisha yako.
It does not matter what enemies are telling you.
Haijalishi kila adui wanakuambia.
There are people here that if not for JTM, if not for this altar, the altar of solution, today they could be nowhere.
Kuna watu hapa, kama sio kanisa la JTM, kama sio madhabahu haya, madhabahu ya suluhisho, leo angekuwa popote.
Enemies could have squandered them, scattered them, plundered them, and killed them.
Adui wangewafinyilia na wakawatawanyisha, wakawaharibu kabisa na wakawaua.
But because of this altar, the altar of JTM, the altar of solution, coming in here and knowing God, that is why you are getting solution.
Lakini sababu madhabahu haya, madhabahu ya madhabahu ya suluhisho, kuja hapa kumjua Mungu, ndio maana unapata suluhisho.
Amen.
You come here when you are sick and you receive your healing.
Unakuja hapa ni mgonjwa, unapokea uponyaji.
Amen.
You come here when you are bound and you are delivered.
Unakuja kama mfungwa na unakombolewa.
And today, the power that is in this altar is not going to allow you to go out the same way
Na leo nguvu iko juu ya madhabahu haya, haitaruhusu wewe kurudi jinsi
Amen.
you can.
ulivyokuja.
There is a solution coming to your life in the name of Jesus Christ.
Kuna suluhisho nakuja katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
There is power coming to your life in the name of Jesus Christ.
Kuna nguvu inashuka katika maisha yako
Amen.
The Bible says in the book of 1 Corinthians, chapter 1, verses 18,
katika jina la Yesu. Inasema katika Wakorintho kwanza,
For the message of the cross is foolishness to those who are perishing.
that the message of the cross, the message of coming to church is foolishness to those who are perishing.
To those who are, but to us who are being saved, it is the power of God.
But to us who are being saved, it is the power of God.
Amen.
nguvu ya Mungu.
So you are coming to church.
Sasa kuja kwako kanisani sio kupoteza wakati.
It is not a waste of time. Witches, sorcerers, devil worshippers and enemies, they will mock you.
Wachawi, washirikina, waabudu mashetani na maadui watakukejeli.
Why do you go to church all the time?
Kwa nini kanisani kila wakati?
All the time in JTM.
Kila wakati uko JTM.
All the time in JTM.
Kila wakati JTM.
Why?
Kwa nini?
They want to make you feel like you are wasting time coming to seek the face of God.
Nataka kufanya uwe unapoteza wakati wako kuja kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, lakini la, ujumbe wao ni ujinga.
But no, their message, it is foolishness. Their incitements, it is foolishness.
Kitu chako ni ujinga.
To you who know the truth, the power of being saved, the power of living.
Kwa wewe unajua ukweli, nguvu ya kuishi, sababu tunajua madhabahu,
Because without an altar, and especially an altar of solution, you know, you might be going to church and you go back home the way you can.
na sana sana madhabahu ya suluhisho. Unajua unaweza kanisani na unarudi nyumbani vizuri.
No, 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 no.
La, hiyo si madhabahu.
That is not an altar. An altar is a place where you are supposed to go.
Madhabahu ni mahali unapaswa kwenda unapotoka mahali pale,
And by the time you are leaving that place, your soul and your spirit is nourished.
hadithi yako inabadilika
Physically,
Yes.
kimwili.
what you could not get, now you can get.
Kila ambacho ungeweza pata sasa unakipata.
You can see change. You can feel power.
Unaweza na nguvu.
Amen.
And that is what the altar of JTM does.
Ndicho madhabahu ya suluhisho anafanya.
Where the sick come here, the lame come here, the bondage, people who are bound to an extent that they cannot even know themselves.
Wana magonjwa wanakuja, wale wenye vilema, wale waliofungwa, watu ambao wamefungwa katika ile hali hawezi kujijua, wanatoka hapa
They live here more than what they could even imagine of themselves.
toka jinsi ambavyo hawakuwa.
Those who see themselves as poor, they live here driving cars.
Wale wanajiona kama maskini, wanatoka kuendesha magari, wanaenda kimataifa, hata katika jamii nzima.
They go international. Even in the whole community, where no one has ever even flight out, they become number one.
Yeyote alienda kimataifa wanakuwa nambari ya kwanza, anaenda kimataifa.
They go international. Even you today, it does not matter which altar you come from, what enemies have done in your life.
Hata wewe leo, haijalishi madhabahu unayotoka, adui amefanya katika maisha yako.
Today, there is a God in this altar, our Lord Jesus Christ, who has a final say in your life.
Leo kuna Mungu katika madhabahu haya, Bwana wetu Yesu Kristo ni usemi wa mwisho katika maisha yako.
And today,
Na leo
they must know, they must know there is an altar where you serve God.
lazima wajue, lazima watambue kuna madhabahu unayemtumikia Mungu.
Amen.
They must know there is an altar where you give your sacrifice and it answers you in the name of Jesus.
Lazima wajue madhabahu unapeana dhabihu yako.
May this altar
Amen.
Amen.
today bring solution in your life in the name of Jesus.
Yes.
Fight for you in the name of Jesus.
Amen.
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 Every enemy of your life, enemy of your business, enemy of your family, enemy of your career, today, they must know.
Yes. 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 Yes.
They don't know in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Who is an enemy?
Adui ni nani?
Might be you're asking.
Labda unajiuliza, nasikia tu mimi watu wanasema tu maadui.
I'm just hearing. They are just saying enemies. But who is this enemy?
Adui ni nani huyu?
What do they do?
Wanafanya nini watu hao?
How can I be able to know this is an enemy?
Je, nawezaje kujua kwamba huyu ni adui?
What if they don't come to me and they say I'm an enemy?
Kama labda watakuja kwangu alafu waseme kwamba wao si maadui, nitawajua vipi?
How will I know? Maybe I'm living with them and I don't know they are an enemy.
Labda naishi na wao na sijui kama maadui.
So who is an enemy?
Sasa adui ni nani?
An enemy is a person who is actively involved in working against you.
Adui ni mtu ambaye anabidii, anatumika kufanya Kazi kinyume yako.
The Bible says in the book of Proverbs,
Biblia inasema katika
Proverbs chapter 4 verse 16. For they cannot sleep till they do evil.
enemies do not sleep
Till they do evil.
maadui hawalali.
until they do evil.
They are robbed of slumber
They are robbed of slumber
till they make someone fall.
until they make you fall. That is an enemy.
Ni mtu anguke. Adui ni nani?
Someone who is actively involved
Mtu ambaye anatumika
to make you stumble and fall, not to succeed in your life, in your business, in your career, in your marriage.
kufanya wewe uanguke ili wewe usifaulu katika maisha yako, katika biashara yako, katika taaluma yako, katika ndoa yako.
And that is why today, these enemies, they are the people,
Na hiyo ndio maana leo adui huyu ni wale watu,
as the Bible says, they are actively involved, not even to close their eyes.
yani ni watu ambao wana bidii sana, wanatumika hata wafungi macho, yani hawaruhusu usingizi wapate,
They do not allow even a sleep to catch them. They want to be eagerly awake, very alert, to cause pain in your life, to afflict your life.
wanataka wao wako macho, yani wao wako macho kusababisha uchungu katika maisha, kutingisha maisha.
They are the same, same enemies who are involved to cause deaths in our lives.
Ni watu adui hao hao ambao wanatumika kusababisha vifo katika maisha.